Sio uniogopi? Eh? Si wewe unamwogopa Mungu? Jaribu hayo. Haya, wekeni simu zenu hapa. Wote wa kanisa, washirika wa kanisa hili. Mlio wakomavu wote wekeni simu hapa. Sijakwambia minya minya, washirika wote wa kanisa hili. Hebu angalia ambaye hajakabidhi simu alafu uniambie tumuulize hana simu. Beza yuko wapi? Nimeona ana kitambaa cha kukusanyia. Yuko wapi? Mbona mmekusanya wengi alafu kuna watu mnaanza kuanza kutoa password za kuomba watu password yako ngapi nikakutolee. Weka message hapo zote. Si uniogopi? Si unamwogopa Mungu tu? Sasa subiri nikute message ya zinaa. Subiri nikute message ya zinaa na isoma hapa. Kwenye mitandao kusanyeni simu sasa hivi, mpeni kiongozi. Kwenye mitandao kusanyeni simu sasa hivi. Sasa hivi mpeni kiongozi. Si uniogopi? Si unamwogopa Mungu? Si unamwogopa Mungu? Niwekee simu mle ndani. Iliyo na password utakuja kutoa. Utachagua maisha yako yawe nuru, yawe safi, ama usisali kanisa hili. Mahali hapa ni patakatifu. Musa, vua viatu vyako, toa hisia zako mbaya, na kama zinakusumbua, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Weka wazi dhambi yako, nawe utapata rehema. Ulikuja kuniona gerezani, uliniambia utamshika Mungu wangu, nimetoka, nimekuchenjia, tumeanza upya. Ni utaniogopa tu. Yaani kuniogopa lazima. Kwa sababu kama unamwogopa Mungu, mimi ni mtumishi wake, mimi ni mjumbe wake, mimi ni sehemu ya huyo Mungu. Tabia nyingi za Mungu imekuwa ni lazima na mimi zionekane kupitia maisha yangu. Na wanaoweza kusali hapa lazima wawe ni wale wanaojua tabia nyingi za Mungu tunaziona kupitia maisha ya mchungaji. Na kama unaziona tabia nyingi za Mungu kupitia mimi, shariti uniogope kama unavyoweza kumwogopa Mungu. Na kama hautendi dhambi kwa kumwogopa Mungu, it's okay, ni jambo zuri. Amekusogezea na mtu mwingine wa pili na watatu wa kumwogopa, ili usifanye mambo mabaya yatakayoleta madhara kwako wewe mwenyewe. Haya tunakukataza kwa ajili yako. Na ndio maana ukinikomalia sitaki simu yangu ikague, nasema mlango ule uko wazi, sepa. Utakujaga nikiwa jela. Utanipigania nikitoka, ukija hapo kavaa joo na luka na wewe. Haleluya. Kwenye mitandao bila shaka mmekusanya simu, zikusanywe, zikaguliwe. Haleluya. Kwa simu zikaguliwe kwenye WhatsApp na kwenye message za kawaida. Message yoyote yenye utata itasomwa kanisani. Na tutakupa maiki uifafanue, utuhubirie hii ilikuwa inajenga kiasi gani ufalme wa Mungu. Chochote unachokifanya manake ni kitakatifu. Sasa tuikute message yenye utata, basi kitakuwa ndio kichwa cha somo. Kichwa cha somo, jamani mpenzi, tuonane jioni. Nishawaambia saa usiyoijua ndio saa yuaja mwana wa Adam. Wewe ulitegemea siku kama ya leo niliyojaa upendo, nikiwa nimenyooka, nimeshika adabu, nimetoka nilikotoka, ninaumwa. Uniogopi? Claudi, umeliona kanisa uliko kanisa, mnaenda kanisa. Umeona alivyokusanya simu bila utata. Ujue sio mara ya kwanza wanakusanywaga simu kila mara. Humu nakagua kama wale wa zamani wale utakuwa na simu hapo wataanza kusema Cloud sijui mambo vipi mitikasi. Nikikuta. Unaona mabuti waliovaa? Mimi siyavaa kwa sababu ya hali nilionayo. Na yatumia ya kukukongoli. Ukiweza kusali kanisa Familia yako, jamii yako itaamini haraka sana kwamba umeacha ushoga hata kama hawajakuhakikisha, kwa sababu wanajua. Mimi utamuogopa Mungu. Mwingine anasema tuogope wewe kuliko Mungu. Ndio, Mungu namuona.